Naangalia kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa na mwalimu Hemed Suleiman Morocco. Tanzania tuna bahati sana, yani tusijidanganye. Bahati yetu ambayo tunayo ni kwamba asilimia zaidi ya 80 ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa hivi sasa ni wale wale ambao wanajirudia katika michuano mbalimbali ambayo timu ya taifa inacheza. Naweza nikaja kwa namba hapa nikakwambia, kwa mfano wachezaji ambao tumewazoea kwenye timu ambayo inawania kufuzu kombe la dunia, michuano ya AFCON, akina Mbwana Samatta, akina Simon Novatus Dismas, tutazungumza kuhusu Charles M'Mombwa, wale wacheza England, akina Haji Mnoga, wale watu hawafiki sita ambao wamekosekana kwenye kikosi hiki ambacho kinacheza CHAN. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna sababu ya kuja kujitetea kusema kwamba tumewakosa watu fulani ama watu fulani hawakuwepo na timu ya taifa ijawa na testi ile ambayo tumeizoea. Hakuna mabadiliko yale makubwa kiasi hicho ya kututishia tofauti na wengine. Kwa mfano ukiangalia kikosi cha South Africa, Afrika Kusini, wao yani mchezaji ambaye kule tunamuona kwamba angalau unamuona kwenye timu ya taifa mara kwa mara ni Neo Maema ambaye naye kwenye timu ya taifa sio kwamba anacheza, unamuona mara chache. Ndio ambapo tumeona amekuja kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini. Lakini sisi ukizungumza kuhusu mlinda lango Aishi Salum Manula, kila mtu anafahamu hata CHAN 2021 pale Kamerun alikuwepo. Unazungumza kuhusu mtu kama Shomari Kapombe, CHAN 2021 alikuwepo. Faisal Salum CHAN 2021 alikuwepo. Mohamed Hussein hakuwepo kwenye fainali zile, lakini kampeni ya kuyatafuta mashindano yale alikuwepo. Ukiangalia kama kina Mudathir Yahya, sawa, hakuwepo katika michuano ile, lakini watu ambao kwenye timu ya taifa wanajirudia mara kwa mara, kina Dickson Job, Ibrahim Hamad Bacca. Kwa hiyo nini ambacho kinakufanya ujitetee useme kwamba timu ya taifa imepoteza cream fulani? Hatuna sababu ya kujitetea kwa sababu timu yetu ni ile ile, wachezaji kadhaa tu hawapo kwenye kikosi hiki ambacho kipo katika michuano hii. Lakini pia tuna faida ya michuano ile ya maandalizi ambayo ilifanyika pale Karatu na Tanzania ikatoa ubingwa, ilicheza michezo miwili ikashinda michezo yote miwili. Sasa hii ndio picha halisi ya kikosi chetu. Walicheza na timu ambazo zipo pia katika michuano hii. Umecheza na timu ya taifa ya Uganda, shinda goli 1-0. Umecheza na Senegal, umeshinda magoli 2-1, na namna timu ilikuwa inacheza na kuonyesha ipo tayari kwa ajili ya michuano hii. Kwa hiyo kwa kuzungumza kiufundi kuhusu timu ya taifa, timu ya taifa imekamilika.